Guys, saseni hope mko poa, karibuni sana kwa hii channel yangu. I'm Susan Elia na Susan Chairlady. So Team Strong. Nataka kuongea na Team Strong wenye wako bado Saudi ama wenye bado wameenda, like kuna hao Jedid wameenda juzi, kuna hao wanaelekea kumaliza, nyinyi wote. But sana sana wenye maybe wanaenda ama wenye wako wageni like wale mateam Jedid. Kuna hii kitu moja ina circulating kwa mitandao sana that people do believe that Mwarabu ni Mwarabu. Hiyo kitu tu unasikianga mtu, oh, ulifanya nini? Unasikia mwingine anakwambia, oh, Mwarabu ni Mwarabu, hata ufanye nini haiwezi badilika. And let me tell you, ukiishi na hiyo kitu Uarabuni utaishi kwa shida, because utakuwa unajiambia everything unafanya like haitafurahisha huyo mtu ama haitampendeza ama haitamtosheleza, of which wewe hauko hapo kutosheleza Mwarabu, hauko hapo kumfurahisha na hauko hapo kupendwa. First of all, uko Uarabuni kufanya kazi like yenye ilikupeleka huko, na the moment unaanza hapa kusema Mwarabu ni Mwarabu, wewe ndo unakuanga umejikosea, wewe ndo unakuanga umejiweka like kaakili kabaya, unakuanga umejiweka like ka pressure kengine kabaya sana that hata ukifanya nini huyo mtu hatatosheka. And sometimes unapata because of that wewe ndo unajiingiza kwa shida. Unaenda kufanya kitu maybe ulikuwa unafanya maybe kazi zako za kuosha nyumba, ukiendelea kuosha nyumba unakujua na kaakili ka Mwarabu ni Mwarabu. Kwa hiyo kaakili kamekuja hivyo unapata umefanya kazi vibaya, na hapo ndo utaletewa shida because at some point ile kitu wewe unaaminingi ndo inafanyikanga. Sometimes imani ya mtu inakuanga juu sana hadi ile kitu unaamini ndo unaipata. So the moment unaamini Mwarabu ni Mwarabu, hakuna venye utaishi vizuri, utaishingi kwa shida, forgetting that sisi ni Wakenya na hakuna hata Mkenya ni Mkenya, hata Muganda ni Muganda, hata mzungu ni mzungu, hata Mwarabu ni hivyo hivyo. Hakuna siku atageuka akuwe wewe, na wewe hakuna siku utageuka na wewe. So kufika kwa Mwarabu, if at all uko na masikio, hiyo kitu ya kusemanga Mwarabu ni Mwarabu, hebu achananga nayo. Juu personally mimi nimekaa, unajua mimi nilikuwa nakaa nikijuanga that everything is possible, like kila kitu ni possible nikiwa kwa hizo nyumba zao. Hata nikifanya kitu sikuwa nafanya eti nimfurahishe ama nijipendekeze ama nipendwe. Personally nilikuwa nafanya kazi yangu nijifurahishe mimi. Kwa nyumba Mwarabu ukitaka uishi vizuri, fanya kitu ujifurahishe. If at all umeona kitu wewe haikufurahishi, kindly wachana nayo. Usiseme nitafanya hii kitu nifurahishe mwajiri wako, ambapo hiyo kitu wewe haikufurahishi. Unaweza kuwa unaenda kuosha nyumba ama example kufanya tu kazi za ndani any wenye mnaleanga watoto, unaweza kuwa unaenda kuongelesha mtoto and then unaongelesha mtoto like ile kushautia mtoto, na unajua kabisa kabisa haijakufurahisha, haijakupendeza, na you know very well wewe si mtu wa aina hiyo akukuwa mkali kwa watoto. So the moment unashautia mtoto, unamshautia kwa kale kaakili ka Mwarabu ni Mwarabu, hata nikiongelesha huyu mtoto vizuri, mamake hatafurahia ama mamake hatapendezwa na ile tabia. And the moment umemshautia, ndio hiyo kitu inafikianga mamake ama mtoto anaanza kukuchukia. But the moment umeanza kupenda huyu mtoto vizuri, cause wengi wetu ni wazazi, tumekuwa Warabuni. So ukienda kuishi na mtoto, some of us tunaishingi na huyo mtoto ni kama ni wako. The moment umemwongelesha vizuri, umemwambia wakati amekosea, like umekuwa na discussion na huyo mtoto like mtoto amekuwa rafiki yako. Hiyo kitu wewe mwenyewe inakufurahishanga, na the moment hiyo kitu imekufurahisha, inafurahisha mtoto, meaning imefurahisha wazazi wake. But ukiishi oh, Mwarabu ni Mwarabu, sijui nini nini, utaishi kushautia watoto wenyewe, utaishi kutreatiwa vibaya, cause the moment achani niwaambie, ukitaka kutreatiwa ama ukitaka kuteseka Uarabuni, anzia na watoto. Watoto ndo kila kitu. Not even Uarabuni, hata Kenya, wale watu wanafanyanga kazi Kenya, if unalea mtoto, if uko kwa nyumba iko na mtoto, then ule mtoto akupende ama uishi vizuri na ule mtoto, then unakuanga already umeishi vizuri na wale wazazi wa huyo mtoto. Some of us wenye tuko huku, like some of us wenye tumeenda Saudi Arabia na tukarudi, even mimi saa hii niko hapa, sikuwa naishi vizuri na mwajiri wangu, but watoto nilikuwa naishi na wao vizuri sana. Nakumbuka niliendanga huko nikapata akiwa na watoto, akiwa na mtoto mmoja, akiwa na mtoto mmoja na ako na mimba iko karibu, juu alizaa nikiwa na miezi 2 huko. Sasa nimeacha akiwa na watoto watatu, mmoja tu ni mdogo kabisa like miezi 3 4 hapo, but hawa watoto wakubwa kiasi. Hata saa hii ka first born kako 8 years, hata saa hii kanakaa hivi kananipigia simu, na sikuwa nasikizana na wazazi wake vile, but kanakaa hivi kananipigia simu. Imagine ukiwa na that kind of Relationship na watoto yenye wanajua kabisa kabisa, yenye like unajua kabisa kabisa wewe na wazazi ni kama maji na mafuta taa, lakini juu ya ile bond umecreate between wewe na mtoto unaweza ishi kwa hiyo nyumba na amani, eh. Now tell me, ikifika wewe mwenye unasema eti Mwarabu ni Mwarabu tu, meaning utatreat kale katoto vibaya because uko na ako kakili ka kusema Mwarabu ni Mwarabu, meaning utafanya kazi yako vibaya juu unajiambia Mwarabu ni Mwarabu. Ah, nitaosha hii nyumba vizuri aje na nikiosha Mwarabu wangu hatatosheka? No. My main topic of this video, if unafanya kazi kwa Mwarabu, fanya kazi ikufurahishe na si furahishe Mwarabu. Achana hiyo kitu ya kusemanga Mwarabu ni Mwarabu. Of course Mwarabu ni Mwarabu, hakuna siku atabadilika. Na of course Mkenya ni Mkenya na hakuna siku atabadilika. Mchina ni Mchina, Muganda ni Muganda, sijui Mnepal ni Mnepal, Pilipino ni Pilipino na itabaki hivyo. But ikifika ni kufanya kazi, usifanye kazi ukisemanga eti Mwarabu ni Mwarabu. Fanya kazi ikufurahishe wewe. 'Cause I'm telling you, na ujaribu hii kitu yenye hamfanyangi. If unaenda kuosha nyumba, osha nyumba vizuri and then ukisimama hivyo ufurahie hiyo kazi, useme like, eh, leo nimeosha hii nyumba vizuri. I'm telling you, mwajiri wako pia akikuja atapenda ile kazi umefanya. Juu wewe already umependa hiyo kazi. Lakini unanguzanguza juu ati nitafanya passport. Nitafanya passport juu Mwarabu wangu ni Mwarabu tu. The moment umesema hivyo, pia yeye utafanya passport na hataipenda because wewe mwenyewe pia haujaipenda. Lakini ukifanya ile kitu umependa, utaishi kwa amani juu utakuwa umejifurahisha kwanza, ndo ile amani umejipea kwa roho yako, ama ile kujifurahisha umejifurahisha, ama ile wakati umefanya kitu mzuri, kuna that ka peace of mind yenye mtu anapatanga though. So hiyo peace itafikia mwajiri wako na pia yeye atatosheka hivyo, like utapata umejipea amani, ya amani ikafikia mwajiri wako, na hivyo ndo umeishi vizuri. Okay, so acheni kushinda mkisema Mwarabu ni Mwarabu, fanya kazi yenye itakufurahisha wewe. Okay, thank you so much for watching and kindly make sure umesubscribe. Bye.